Bwana asifiwe tena. Na Mungu akubariki sana kwa kuwepo. Jioni nzuri, nataka tujifunze somo la mahusiano. Ukiwa na swali lako ni unaweza kuliandika, itakuwa itapendeza zaidi. Wengine wanakuwaga na aibu, lakini yes, itakuwa nzuri zaidi ukiandika. Sina hakika kama tutapata muda wa kujibu maswali, sina hakika. Pengine Mungu atatupa neema siku nyingine, lakini nitapenda niwe na maswali ambayo pengine watakuwa nayo. Somo letu la leo linazungumzia tofauti za namna mwanaume na mwanamke wanafikiri, wanatafsiri na kuitikia au kureact juu ya mambo mbalimbali katika maisha. Tofauti za namna mwanaume na mwanamke wanavyofikiri, how they think, namna wanatafsiri, namna wana perceive au namna wana define mambo and how they react towards different situations, na namna ambavyo wanaitikia mwitikio wao kwenye mambo mbalimbali. Sasa Mungu amemuumba mwanaume na mwanamke kwa namna tofauti tofauti. Tunatofautiana. Amina, watu wa Mungu. Na kwa bahati mbaya sana wanawake, wanaume watanitetea hapa. Wanawake wanatamani sisi wanaume tuwe wanaume alafu tena tuwe wanawake at the same time, yaani wakati huo huo. Ila wao hawaelewi kwamba kuna vitu vingine huwa wanavitamani, ila ukiviangalia hivi ni vitu vya kike kabisa ambavyo mimi kama mwanaume kufanya siwezi.
Amen.
Ukimuuliza mwanamke akutajie sifa za mwanaume anayemtaka, au kwa wewe ulioolewa ukasema ungependa mume wako aweje, wewe siku moja muulize tu mke wako, hebu nitajie ungetamani niweje, utakuta amejaza sifa za kike kibao.
Ungekuwa anaosha vyombo, anafulia nguo.
Kwa mfano, kabla sijaenda mbali, mwanamke anatamani sana kukaa na mwanaume ambaye anamsikiliza, wanapiga stori sana. Mwanaume huwa anawaza mambo makubwa, wakati mwanamke yeye anapowaza ni mambo madogo madogo, ila mengi yaende sawa, yaani nyumbani pawe sawa, pakae hivi pakae hivi pakae sawa. Wewe mwanaume unawaza, kwa hiyo automatically kuanza kupata ajenda za kupiga story zinapungua. Au kwa mfano mwanamke angetamani wapige umbea, hasa mwanaume tena aanze kupiga umbea, yaani hiyo ni kazi. Huyo amesikiliza, hapendi wale kupiga story, anapenda tu, anashinda na wenzie. Sisi wanaume tukikaa, kuna aina ya story tukiongea tunaelewana. Nitakuja huko. Na kwa bahati mbaya tena mwanaume anataka mwanamke amuelewe mwanaume alafu aishi kama mwanamke.
Lakini wanawake sasa akijitahidi amuelewe mwanaume ili aanze kumfurahisha mwanaume, anajikuta anataka kuishi tena kama mwanaume, afu anaanza kushindana. Narudia tena. Yaani mwanaume anataka mume, mke wake hata unielewe mimi. Ukishanielewa, unielewe ukiwa kwenye nafasi yako hiyo hiyo ya mwanamke. Usianze kuwa kama mimi. Ukianza kuwa kama mimi tunaanza kushindana. Ndio maana mimi huwa nawatetea wanaume kwamba hakuna mwanaume ambaye huwa anapiga mwanamke. Hayupo.
Huko anaangalia akasema swali
Au anamtukana mwanamke. Hayupo mwanaume. Kuna mambo mawili. Awe ana mapepo au ndani yako wewe mwanamke umeonyesha tabia za kiume. Kwa hiyo automatically ataanza kushindana. Yeye ashindani na wewe, anashindana na mwanaume ambaye wewe unamuonyesha wakati wewe ni mwanamke. Sio, unanielewa? Hebu tuchukulie tu mfano rahisi. Wanaume hatupendi mwanamke mbishi. Sasa mimi nimesema umebisha. Haya, nimetulia. Nimesema tena mara ya pili umebisha, hujafanya. Sasa kitakachokukuta mizigo. Na atakuwa wala hapambani na wewe, wewe anakupenda vizuri tu. Ila anapambana na mwanaume. Yaani mwanaume akiziona tabia za kiume kwa mwanamke anajisikia kuvurugwa. Sijui unanielewa? Sijui unanielewa? Hata mwanamke hivi ukiona mwanamume wako anatembea kama mwanamke hivi, mume wako wewe utajisikia vizuri? Tunajisikia vizuri? Sasa mbona mjibu darasa gani?
ameanza kuvaa madera.
Utaanza kujisikia vizuri? Umeweka kwenye ka dressing table kako una vilipshine sijui lipstick, na unakuta mume wako yuko. Utaanza kujisikia vizuri? Sasa Mungu ametuumba tofauti tofauti kwa makusudi yake, na ndio dunia ili ipendeze.
Amen.
Ndio maana tuna tofauti tunavyotafsiri mambo, tunavyoyatazama mambo, tunavyofanya mambo yetu, tuna tofauti. Migogoro mingi ya wanandoa inaanzia hapo. Mwanamke hajui mwanaume, yani ni huyu ubongo wake huwa unafanya vipi kazi, na mwanaume unakuta haelewi mwanamke ubongo wake unafanya vipi kazi. Kwa hiyo wewe mwanaume unajikuta unamlazimisha mwanamke aanze kufanya, akili yake ianze kufanya kazi kama ya kwako. Haujui kwamba akianza kufanya kazi kama wewe, mnakuwa wanaume wawili ndani, alafu mtaanza kushindana. Na mwanamke hivyo anataka mwanaume. Sasa huyu mwanamke ndio ana shida, kwa sababu anataka uwe mwanamke wakati huo huo na uwe mwanaume huo huo. Wakati mwingine tunakuwa confused, hauelewi sasa hapa. Kwa hiyo sasa ni kazi tena ya mwanaume anapata kazi ya ziada. Sasa kuliko kufanya kazi ya ziada, anaona ngoja nichelewe kurudi nyumbani. Hata kimaumbile tu mwanaume na mwanamke wako tofauti. Yaani tofauti ya kwanza, kabla hujafika hata kwenye kufikiri kwa hata walivyoumbwa tu kimaumbile wako tofauti. Sasa kama kimaumbile tu wako tofauti, usije ukategemea ni kazi rahisi pia kukaa pamoja usipofahamu kwamba kuna tofauti. Ukiangalia mwanamke, tupo na muuguzi hapa, ataniunga mkono, ana hormones tofauti.
Nyingi, tena nazo nyingi kuliko mwanaume. Kuna homoni za kila mwezi, kuna homoni akiwa mjamzito, kuna homoni wakati wa ibada ya matoleo ya usiku, ibada ya mwanaume yeye homoni zake wala sio nyingi, haendi period, habebi mimba, yaani yuko hivyo. Sasa mwanaume akiwa kiazi, kuna wakati homoni atakuwa haelewi homoni za hawa ndugu. Kuna wakati katika hizo either period, mjamzito au whatever, homoni zake zinaweza zikamzingua, ukakuta tu ameamka amenuna, wakati mlilala mnacheka. Sasa akimkuta muombaji kama mchungaji nani hayupo, anaanza kukemea pepo. Yule watolezi sio huyu, nilikuwa nasema watolezi. Tafadhali. Bwana asifiwe. Lakini lazima tu uelewe kuna nini? Kuna tofauti. Ili usije ukaanza wakati mwingine kumlaumu, kumbe yeye ndivyo alivyoumbwa tu. Misuli, mwanaume mwili wake una misuli mingi na inawahi kukomaa akifanya kazi kuliko mwanamke. Ndio maana yule mwandishi mmoja wa Biblia akashumu akasema wanawake ni viumbe dhaifu. Sababu actually mtu ambaye misuli yake ni milaini. Na tuseme ukweli tu, wanaume mimi najua leo mtanitetea wakati mwingine. Wanaume mpo? Unajisikiaje ukiwa na mwanaume ana misuli, mwanamke mke wako amekomaa na misuli kama wewe? Hainogi eti? Au hata ngozi tu. Yaani hata ngozi tu ukiangalia mwanamke ngozi yake ni laini. Wewe kama ngozi yako unaona ngumu, ni matatizo yako tu, huitunzi. Ila umeumbiwa ni laini, unatakiwa iwe laini, paka mafuta, oga vizuri, laini tu. Sasa unakuwa na mkono nakwambia kokoto, wewe sio kwamba unafanya kazi ya kuponda kokoto, lakini tukishika mkono ukisema umkumbatie baba, jiuliza kuna msasa unanisumbua. Yaani nature tu ya mwili wako ni laini. Usije ukasema mimi kwa sababu nalima, napaka mafuta vizuri. Ni mlaini tu. Na wanaume wanapenda mwanamke ambaye kweli anakuwa mlaini. Na wala hakuna muujiza, itunze tu vizuri. Wewe msafi unakuwa laini, mpaka mafuta safi. Alafu wanaume wananiambia hawapendi wanawake wachafu. Wewe acha. Sasa hapo nilikuwa nawasemea kidogo. Sasa nataka nielezee hizi tofauti baada ya huo utangulizi mdogo kwenye maeneo mangapi? Sidhani kama tutamaliza, ila tutakapofikia hapo hapo nataka nielezee maeneo 6. Tuanze na eneo la tendo la ndoa, sexual intercourse, sex whatever, tofauti. Kuna mama mmoja alienda kushtaki kwa mchungaji, ama bwana mchungaji, mume wangu anataka kila siku, nahisi ana pepo. Yule mchungaji akasema, unahisi ana pepo? Hata mimi nahisi nina pepo hilo hilo. Sasa utapata tena msaada hapo? Utapata msaada. Lakini tafsiri yake ni kwamba wanaume wana Wanapenda zaidi au wana msukumo zaidi wa kupiga ibada yetu ya matoleo kuliko wanawake. Japokuwa wapo wanawake pia ambao nao wanapenda kuliko hata mume wake. Sasa nikupe taarifa, kama wewe ndio wa aina hiyo, ujue kabisa mume wako kuna wakati unamkera. Tafiti zinaonyesha wanaume hawapendi mwanamke ambaye anapenda sana. Ila wenyewe ni wachache sana ndio hawapendi sana. Wachache sana. Na rafiki yangu mmoja Arusha, mke wake bwana kwenye hilo eneo, yaani yule jamaa akamwambia, tumetoka kanisani siku ya Jumapili, tumefika nyumbani, katuandalia tuna juisi, tuna nini, tukasema tumepewa na karanga pale, tunakula kula, napiga story. Tulikuwa amejichukua kama marafiki wawili watatu, akamwambia baba nani, nakuomba mara moja ndani. Tukajua kweli anaenda kuulizia labda sasa hawa wageni tunawapa zawadi gani? Baadaye anarudi, nise hivi tayari alikuwa anataka tena ndugu yangu. Na wageni tuko sebuleni. Yaani mpaka mwanaume anaona hii biashara sasa
Tumpigie makofi huyu.
inabidi ajengewe sanamu. Lakini sasa katika ile eneo la utaratibu kuna tofauti kubwa sana. Wataalamu wanaweza kufananisha ukitaka kuwasha jiko la gesi na ukitaka kuwasha jiko la mkaa, lipi huwa linachelewa na lipi linawahi? Wataalamu wanasema ili mwanaume awe tayari kwa ajili ya tendo la utaratibu, yaani ni kama tu unavyowasha gesi chwa chwa, yaani kifupi tupo tayari muda wote. Umenielewa? Tupo tayari. Yaani sasa kama nimetoka kuhubiri hapo nikamwambia tu mume wangu njoo mara moja, nikawa nipo tayari. Umenielewa? Lakini mwanamke anahitaji maandalizi. Jiko la mkaa linachukua muda kidogo, na maandalizi haya wanaume viazi wamedhani ni kumshikashika, kumtomasa, kumbusu na nini na nini. Hao ni wanaume viazi. Na wanawake hapo watanitetea, watanijengea sana. Maandalizi yanategemea siku nzima umeishije na huyu mama. Sijui unanielewa? Umeona nimeshapewa 10,000 hapa. Amesema wewe huwezi ukaa mchana tangu asubuhi mmevurugana, mchana hamjajuliana hali inaendeleaje na mmevurugana, jioni. Sasa sisi wanaume si tupo tayari muda wote, jioni nataka. Ila wewe kwa sababu unataka, kwa sababu unajifikiria wewe si upo tayari, lakini huu mkaa uliouacha uliacha umeumwagia maji, si ndio? Na saizi ni jioni, haujaukausha, moto utawaka sana. Alafu baadaye unasema mimi mke wangu simuelewi kabisa, ananinyima, mimi simuelewi kabisa, sijui. Wewe ndio hatukuelewi. Wanawake, nimeongea uongo? Basi mnipigie makofi. Asubuhi amekwambia baba nani hapa nyumbani hakuna. Ah bwana, utajua mwenyewe cha kufanya, umesepa. Mchana sasa baba nani alikuwa anasema ah bwana, wewe unashindwa kujiongeza.
Amen.
Alafu usiku unataka tena show ieleweke. Yaani ukimkuta yule ambaye basi ni mnyenyekevu anakupa kibishi,
Atakupa sebuleni.
lakini ukitaka huduma yenyewe kwenye ukamilifu wake mpaka afikirie afanye nini ya kufurahisha, hakikisha hiyo siku haujamkwaza. Umemkwaza, muombe msamaha. Yaani unaporudi awe ana amani na wewe ukirudi. Amina watu wa Mungu. Amina watu wa Mungu. Na kwenye eneo hili hili changamoto kubwa ya watu ni namna wanavyoweza kuwasiliana. Kwa sababu gani? Tunatofautiana pia lugha. Hivi unajua mwanaume na mwanamke wanapoongea ni tofauti. Watu hawajui. Mimi wa baba ni wasanue kidogo. Mwanamke mara nyingi akiongea sentence hiyo sio maana yake, itafute maana ya pili au mbele. Mwanamke anaweza akachukua simu akawa Instagram akakuonyesha, ona vitenge hivi, huyu amependeza, huyu anaitwa Hamisa Mobetto, umeona huyu anaitwa nani?
Mshono huu mzuri.
Hichi mshono huu mzuri. Na wewe kama mwanaume kiasi sema huu mzuri kweli, amependeza. Alafu moyoni anasema cheki ilivyo jinga, yani mwanaume huyu hamna mtu. Yaani mwanaume hapo mwenzio anasema baba, naomba kitenge kama hiki. Ndio maana yao. Ndio maana wamempigia makofi.
Wanapenda ujanja nao.
Hao hao Mungu amewakusudia. Au hata mwana wanasema ulikuwa unafanya, unasema endelea. Wewe unaendelea tu. Mwanamke akisema endelea, unamwangalia mudi. Mwangalie usoni. Hata hiyo nzuri, mwangalie usoni. Umependeza vipi? Nimependeza? Umependeza. Wewe mwangalie usoni mwana. Maana anaweza kaa anajua mume wangu wewe ni mbishi, sasa mimi nafanyaje? Ila kumbe anamaanisha hujapendeza. Sasa kwenye eneo hili nataka wanawake muelewe jambo moja. Tendo la ndoa kwa mwanaume kwake anaona ni jambo la muhimu na la msingi, hata kama kwako wewe, in fact kwa mwanaume alipokuoa tu, yani alikuwa anawaza, yani sasa nitakuwa napata bila kikwazo. Sijui unanielewa. Ana uwezo wa kupata kwa makahaba, anaweza kupata kwa sehemu yoyote ile.
Kwa gharama.
Umenielewa? Kuna wanawake wengine wanaweza kumpata bila gharama, lakini mawazo yake alikuwa na sasa nikiwa naye huyu na huyu ndio mmoja tu, nitakuwa napata bila kikwazo.
Bila
Na kwa sababu wanawake wamejua kwamba hawa jamaa wanapenda hii huduma, wametumia kama silaha ya kupata mahitaji yao. Of course inaruhusiwa, ila tu kuna namna nzuri
chukua mahitaji.
ya kuchukua mahitaji. Usimwambie siwezi kukupa kwa sababu hukuninunulia kitenge. Badala ya lugha hii lugha kwa mwanaume ni kwamba mnashindana.
Na unaona mwanaume mwingine.
Kwa hiyo anaanza kumwona mwanaume mwingine. Badala yake utakiwa tu kumwambia nakupa afu kile kitenge changu utaninunulia seti. Unafikiri mwanaume anasemaje?
Au katikati
Anasema kesho asubuhi naenda kununua kitenge. Au mbona hela ipo kwenye suruali. Unajua, kuja niwape siri wanawake. Mwanaume Mimi najua huku Waafrika sisi wanaume wengi hawasaidii kazi za nyumbani wanawake. Hakusaidii kufua. Na mtumishi mmoja nilikuwa naongea naye leo akaniambia yeye hajawahi hata kumsaidia kusuuza. Mimi nikamwambia mimi mke wangu anamsaidia kusuuza nguo. Kwa sababu kwanza mimi mara nyingi nakuwa mwenyewe, kwa hiyo huwa nafua mwenyewe, napika mwenyewe. Lakini mke wangu akiwa anafua, mimi nakuwa nasuuza. Akasema mimi sijawahi. Sasa mimi nakupa namna ya kufanya uhakikishe mume wako atafua, atakusaidia na kupika.
Wanaume wa Dar es Salaam wanafanyaga hivyo.
Na wa Mafinga watafanya.
Ndio wanafanyaga hivyo.
Wewe si amekaa pale kibosibosi pale, wewe unapika vyombo vichafu, yaani una mambo mengi, si ndio? Ukitaka kusaidia wewe nenda kamnong'oneze. Wewe mnong'oneze. Tena mara ya kwanza unaongea vitu hata ambavyo havieleweki. Unamnong'oneza, anakuwa hajasikia vizuri. Naambia kuna kitu nataka nikupe. Hata kama alikuwa anasoma Biblia, utaona ameacha. Kitu gani? Kitu hamezi hujawahi pata tangu umenioa. Nataka unipe, ila kina masharti. Tutanisaidia kupika kwanza utaki. Anakuja kukusaidia. Afu tunaona anasaidia anazuga. Lakini sije kaa na menya vitunguu hapa afu leo kanidanganya. Sasa shida nyewe mna lugha ngumu. Wanaume wengine wanasaidiaga, yaani wanaume wengine hata hamjui kutubebisha. Wengine wanaume wanawasaidiaga wanawake zao kupika. Ukishaniambia hivyo ndio basi. Yaani mwanamume ukimpa kauli ya kumkosoa, ya kumshusha, ya kumdharau, yaani ndio unamharibu. Unanielewa? Unafanya nini? Unamharibu. Kumbe ulitakiwa utumie lugha ambayo unajua hii si ndio anapenda. Achomoki, anakusaidia. Unafua zako kwa wale ambao nyumba. Sasa wewe kitu kingine hapa. Yaani haiwezekani, unajua wanaume sisi tuna ule kwa wale ambao wana nyumba ziko self, ziko ndani, jiko liko ndani, bafu liko ndani, ni rahisi sana kusaidiwa na sasa unataka wakufulie, bafu liko nje, hapo mtihani. Kwa sababu ukiwa zako bafuni unafua ukamwita, njoo uone. Umeenda. Hivi nguo hebu mbona nisaidie kuisuza hapa, kuna kitu nataka nikupe. Atakusaidia. Ila unatumia lugha gani? Wanaume wana akishajua ni ako kakitu. Alafu tunazungumzia eneo la tendo la ndoa, si ndio? Kwa mwanaume halina uhusiano na upendo. Tendo la ndoa kwa mwanaume. Kwa mwanamke, wanaume mnisikilize vizuri, tendo la ndoa lina uhusiano wa moja kwa moja na upendo. Ndio maana ukiona mke wako amechepuka, hiyo anahitaji, huyo mwanamke anahitaji kusaidiwa. Maana yake kuna mfululizo wa matukio ambayo yeye kichwa chake kimetafsiri kwamba wewe humpendi tena. Kwa hiyo ametafuta mtu ambaye anampenda. Lakini kwa mwanaume siwatetei wazinzi, ila anaweza akachepuka, yaani wala haina uhusiano kwamba huyo mtu anampenda hata kidogo. Wala alikuwa tu amebanwa na mahitaji yake. Ila mimi najua waliookoka hawafanyi hivyo. Kwa mimi nazungumzia kwa ujumla wanaume.
Ndio maana kuna wanawake wengi anashangaa, huyu mwanaume alivyonifuatilia, nilivyompa tu hana muda na mimi. Yaani yeye alikuwa hakupendi, sasa akwambie nini ili umpe? Akwambia nakupenda. Ila ukishampa ndio anajua wala hivi vitu ni vitu viwili tofauti. Ndio maana mwanamke akimwona mume wake amechepuka, yeye anachojua huyu mwanaume hanipendi tena. Hilo ndio maana tunapaswa kuishi nao tukielewa udhaifu wao. Yaani yeye anatafsiri unafanya mapenzi na mwanaume unayempenda. Kwa hiyo wewe kitendo cha kulala na mwanamke mwingine, maanake yeye hana thamani, ndivyo anavyotafsiri, hata kama uhalisia sio. Tuko pamoja wanaume? Akishaona tu hapa tayari kuna, lakini kwa mwanaume havina uhusiano kabisa kwamba ndio upendo na anaweza kufanya kama mpende. Kama ambavyo nilisema, mwanaume ni kama jiko la gesi. Hata wakati wa tendo, sehemu 90% wanaume hapa watatujengea sanaa. 90% wanaume huwa tunafanya kuwafurahisha wanawake. Narudia tena, wakati wa tendo, yaani 90% tunapambana kukufurahisha wewe. Maana yake sisi kibiolojia, yaani tunahitaji muda mfupi sana tuwe tayari tumeridhika. Ila mwanamke mpaka aridhike kuna mchakato. Ndio maana unapaswa usianze maandalizi nusu saa, siku nzima mmeishije, ili aanze kumsaidia kutoka huku mpaka ifike wakati akasema ametoshelezwa. Yaani dakika 2, 3, 5, 7, 10 ni nyingi. Ukiona anafanya bado ana uwezo wa kuendelea, yani anatafuta kukuleta wewe. Ule wakati sasa wa kufika mshindo, yeye mwanaume ndio anautafuta, ndio wenye raha yenyewe. Huku kwingine ni kukusaidia wewe tu. Wao wanaume wana upendo sana hawa jamaa. Na wanawake wengi kwa kutoelewa, mwanaume analitafsiri moja ya mwanaume kujiona mwanaume ni uwezo wa kuperform vizuri katika tendo la ndoa. Narudia tena, ili mwanaume, mojawapo ya vitu vinamfanya ajione mwanaume ni uwezo wake mzuri wa kuperform kwenye tendo la ndoa. Sasa tunaishi kwenye dunia yenye changamoto nyingi. Akiwa na stress sana, walio wengi hawawezi kuperform vizuri. Ukimwonyesha dharau yoyote inayohusiana na hilo tendo, ndio unamuua kabisa.
Kwa nini? Kwa sababu ni sehemu mojawapo ambayo inamfanya ajione yeye mwanaume, na wewe ndio sehemu ambayo umemuona, umemdharau au umemwongelea maneno ambayo siku hiyo kaperform ovyo, na yaani ndio wewe umenipotezea muda, bora ningelala. Wewe una shida gani? Mbona wanaume wenzio wako kama hivi? Utaeleza wanaume wenzio. Ni wale kama utaeleza siku unaenda kwenu.
Kumbe tuko wengi.
Je, mnanielewa? Anaweza akawa hana performance nzuri unayoitegemea,
Lakini ni mume wako.
lakini kwa sababu ni mume wako ukamtia moyo, unamuongezea hali ya kujiamini. Akisha kuwa na hali ya kujiamini, niamini mimi, unaponya saikolojia yake, anafanya vizuri. Kwa sababu kwanza tendo la ndoa linaanzia kichwani. Linaanzia wapi? Kichwani. Wanasema the number one sex organ is your mind, akili yako. Akili ikikaa sawa, bwana mkubwa naye anakaa sawa. Tuko pamoja? Alafu wanawake muelewe vijana, wanaume unaweza ukakaa na mume wako alafu ukahisi kama kuna wakati haoni kama wewe ni mwanamke unayemvutia. Na wanawake wengi wanakutana na hali hii. Kitaalamu, mwanaume kabla hajampata mwanamke, hata kama ameshawahi kuwa na wanawake 10 hivi, huwa anahisi yule mwanamke atakuwa na kitu cha tofauti bala. Yaani ndio kichwa yake inapomwambia, yaani huyu. Ndio maana kwa wale ambao hawajaolewa huwa tunawaambia ukitaka mwanaume aendelee kukuona wewe wa maana, mnyime. Yaani thamani yako inaongezeka. Sasa hata kwenye ndoa amesha kupata sasa, alafu akili yake ndio inakaa sawa kwamba kumbe huyu mwanamke ni kama ni wa kawaida. Wataalamu wanasema ikifika miezi 3, yaani kwenye swala la kwamba wewe una mvuto kwa mume wako, hilo ni halipo, anakutia moyo.
Karibia
Lakini sasa unapaswa kujua ufanye nini ili mwanaume aendelee kukuona kwamba wewe una mvuto kwake na wewe ni wa muhimu kwake. Hiyo kibarua cha wanawake.
unamnyima mwezi mmoja.
Na wanaume bwana akili zao za akili zetu zimekaa. Kwa mfano kwenye issue hii ya tendo kuna vitu vitatu vinamvutia mwanaume. Cha kwanza kuona, yaani hicho ndio namba moja, kuona. Tuko pamoja? Cha pili kusikia. Cha tatu hichi ambacho hata wanawake pia, hata cha pili wanashare, kuguswa, physical touch, kuguswa mwili wake. Yaani mimi nitolee mfano wa Uswahilini zaidi. Huwezi ukawakuta wanawake amekaa anapiga chabo mwanaume anayeoga, huwezi. Ila kumkuta mwanaume anapiga chabo mwanamke anayeoga kawaida, na anajisikia raha kabisa. Hata wale wanaoangalia picha za ngono walio wengi ni vijana wa kiume. Sasa mwanamke anaweza kujiuliza, sasa anapata faida gani? Sasa ni mateso hayo. Yeye mwenyewe anaona raha.
Wengine
Kwa sababu yeye kuona kuna kitu kwenye akili yake kinaamka. Kwa nini nasema hivi? Lazima sasa wewe kama mke uanze pia kujitathmini. Hivi akikuona huwa anamuona kama bibi yake au mwenyekiti wa serikali za mtaa au anakuona kama bibi wake?
Au shangazi.
Sio, unanielewa? Sasa wewe upo chumbani, namna ulivyovaa, yani akikuangalia, yani haoni kinachomvutia. Kitenge ulichovaa ndugu yangu kichafu cha mwaka gani sijui, unajua mwenyewe. Chupi zimetoboka toboka, hueleweki.
Nguo za kanisani unavaa chumbani.
Umevaa na majinsi humo ndani, hujapaka mafuta. Mimi nikilala sipakagi mafuta. Mwanamke hey. Hapakagi wanaume wanasema wakilala wakitoka kuoga anajitikisa tu. Inatosha. Na wewe unataka watu kujitikisa tu umelala. Lazima yaani ujue tu macho yake yanafanya kazi. Yaani anioni kama anavutia. Sasa unavutia? Alikuona kuna wakati unavutia, ndio maana akakuweka ndani. Kusikia. Mwanaume mwili wake ulivyo, akisikia watu wanatoa miguno kwamba kuna shughuli inaendelea, yaani mwili wake unasisimka kabisa. Ila mwanamke wala anaweza kuona hana hata ustaarabu, yaani wajinga kweli. Baba nani anasikiliza mlango wa pili. Sasa mwenzio angesikiliza hata asingekuita mama nani, lingekaa kasikiliza. Hapo hata hakwambii.
Jamani, atembee ukuta achungulie.
Na wanaume wanapopenda hii shughuli, naweza kama amechoka ukasema baba nani amechoka. Wewe andaa tu mazingira vizuri, kama amechoka hiyo ndo atakwambia. Unachokaje? Ile hakuchoki. Nilikuwa napakia tofali huko kwanza pale ndio napata nguvu sasa. Nikukuta umeoga vizuri, chakula umeandaa vizuri, we hamna uchovu tena. Na kitaalamu anakuambia mwanaume ambaye amepata huduma ya utaratibu vizuri anaweza kulala masaa mawili matatu, yaani yanamtosha, yaani anaamka hata kama anafanya kazi nzito yuko na nguvu vizuri, sababu kwanza ile kisaikolojia ile inampa, inamuondolea stress, kuna inamfanya anakuwa fresh.
Hata kupiga watoto apige sana.
Tena mtumishi amesema wale wanaona mtoto anapigwa tu, kumbe ndani kuna rafiki yangu mmoja alinichekesha, mke wake alikuwa ananiambia, "Shehe, rafiki yangu ananipiga." Yule jamaa si ameokoka? Nini? Yaani hivi kumbe alikuwa anamnyima. Anasema yaani jamaa amenitandika makofi na mzigo amekula. Nikasema huyo naye mwamba. Yaani kama maiti unajua wewe. Lakini hapo unakuwa unafanya faida kwa wewe tu mwanaume. Lakini unamnyanyasa kisaikolojia mwanamke.
Makali.
Mtumishi, watu wana hiyo kesi tulikataa mahakamani, hakuna mwanaume anabaka mke bwana, tulikataa.
Haipo.
Wewe mke wangu afu nakubakaje bwana?
Kama hujaamsha hisia, ukifanya jambo bila ridhaa ya mtu umembaka.
Wewe Sasa mimi nawatetea wanaume, tulilipa mahari
Mahali ya
ili tukuchukue.
kununua
Kwa hiyo ni swala la kuhakikisha tuelewane, tupeane.
hujanunua mende miaka 6.
Kwa hiyo wanaume hapo sasa, ili tusifikie kwenye kesi za kupelekwa kwamba tumebaka wake zetu, hebu tujaribu pia kuwaelewa kwamba wanahitaji mwanamke ajisikie kwamba unamjali, ajisikie kwamba unampenda, hata kama vile vitu alivyokuwa anavitaka hujampa, basi tumia lugha laini, mtie moyo, mpe na ahadi. Sio kwa sababu wewe ni haki yangu, Biblia inasema msinyimane. Wewe sasa kuna utaratibu, si ndio? Kwa sababu wanawake walokole wengine wanyonge watafanyaje? Basi ila niamini mimi, wanawake wengi wanakwambia mimi nampa tu kwa sababu ni kama huduma haki yake, sawa, lakini kwamba huwa tuna enjoy, lakini haikupaswa kuwa hivyo.
Na enjoy kwa mwaka mara moja. Hawasemi.
Alafu sasa niwaambie kitu. Mwanaume kwa sababu anajifahamu kwamba yeye anahitaji sana hili, kuna wakati huwa anaweza akahisi kama anakuwa mbinafsi endapo moja, mwanamke huwa hufurahii kitendo cha yeye kutaka kufanya. Sasa kuna wakati ambao ukitaka mwanaume aanze kuvutiwa zaidi na wewe, kuna wakati inatakiwa mwanamke uonyeshe kwamba unahitaji.
Amen.
Yaani sio kanuni kwamba ni lazima mwanaume aanzishe. Unaweza wewe ndio ukaanzisha, na wanawake wana lugha zao. Ukiona haelewi mwanaume, wewe tengeneza lugha, ila kuna mazingira sisi huwa tunaelewa tu. Yaani kwamba hapa kwa sababu nimekwambia tukiona, tukisikia, tukiguswa. Kuna namna tu mimi niko busy naendelea na mambo yangu sebuleni nimekaa, kuna namna tu umetoka zako ndani, namna tu ulivyonivalia na namna umeanza mimi mara umenishika masikio, mara mkono huko shavuni, naelewa tu kwamba nataka hii biashara niache, twende tukafanye utaratibu. Na hiyo siku itakufanya, ngoja nikwambie, kitendo cha kuridhika kinategemea mtazamo wako kichwani umekaeje. Hilo la kwanza, sawa? Unapoenda kwenye utaratibu, panga kwenda kumhudumia mwenzio, utaridhika mapema sana, utafika mlima Kilimanjaro. Ila ukiwa unaenda kwa ajili ya kunipa mimi kazi ya kupanda mlima Kilimanjaro nibaki na kuvuta, haufiki. Ila ukienda kwa mentality kwamba sasa nitahakikisha leo nampa vitu,
Mimi naenda kupanda.
mimi nakwambia utashangaa, kumbe kufika mlima Kilimanjaro ni rahisi namna hii. Ila kwa sababu wewe unaenda ili ukapewe, ukifika tu mkide
Mende ameangukiwa na karati.
utasikia tu kwa wenzio. Na hata mwanaume ukitaka, yani ni rahisi sana kumridhisha mwanamke, ila umekusudia kumridhisha. Ukienda ukatanguliza haja zako sana, hautaweza kufanikiwa kumridhisha. Na pia hapa inahitaji pia communication, mawasiliano mazuri. Hey, wasilianeni kwa namna yoyote ile, mjue kwani wewe unatamani nini, unafanya nini hivi na hivi. Mtajikuta hilo ni eneo ambalo linakuwa tu takatifu zuri. Muda unaenda. Ngoja kwa leo kwenye eneo hilo niishie hapa. Najua hata kwenye hayo yote sita hatutafanikiwa. Twende kwenye maongezi ya wanaume. Kwenye kuongea kwa kawaida na mwanamke. Mwanaume hapa sasa, hii itawasaidia sana wanawake. Mwanaume akiwa na stress, haongei au anaongea kidogo. Lakini mwanamke akiwa na stress anaongea sana. Umeona tofauti? Mume wako amevurugwa kazini, usije ukafikiri akifika anaanza kusimulia stori za kazini. Aidha ananyoka kulala, ananyoka, ameendelea, amekaa, ametulia, utamwona tu yuko tofauti, anapenda utulivu. Sasa mwanamke ambaye ni kiazi, vipi? Mbona mnyonge hivi? Una shida gani? Na useme mwanaume mwenyewe asemi, sijui ana shida gani, unaanza kuongea wewe tena. Unazidi kumvuruga. Au unadaiwa useme, leo kazini kuna yani unajaribu kuchimba, kumbe wewe ndio unazidi kumvuruga. Kumbe wewe ulitakiwa ujue, huyu jamaa leo hayuko sawa. Kuna kitu kimemvuruga. Muandalie maji, aoge, muandalie chakula kizuri, mume kapumzike. Au ulikuwa unataka tuombe kidogo? Wewe pumzika, mimi nakuombea. Anapumzika. Atakwambia wewe yeye mwenyewe.
Automatic.
Atakwambia akishapata utulivu. Kwa nini? Kwa sababu wanaume huwa tunavyoongea huwa tunatafuta suluhisho. Yaani huwa hatuongei tu nikueleze matatizo yangu afu uondoke hivyo. Yaani ili tuwe. Ndio maana shida zetu nyingi huwa hatusemi. Kwa sababu napima kwanza. Ndoa yangu ina shida. Nikimwambia huyu atanisaidia? Hawezi. Nakaa nalo. Ila mwanamke ana la kwake. Yaani hakadirii utamsaidia au utamsaidia, utajua wewe. Mimi nataka nitoke. Yaani mwenzio ndoa yangu inatokota, niombe. Anayemwambia sio muombaji, muuni tu. Yaani anataka tu aongee, wakivuruga kazini kwenye kwaya, yaani kama ndio mama mchungaji ndio muongea, yaani anasema washirika wako mimi na ndugu yangu mama mchungaji, washirika wako mimi yaani wagumu hawaelewi, ataongea. Yaani tulikuwa kwenye kikao cha wamama huko tumevurugana balaa. Ataongea, yeye anataka litoke, ila mwanaume anataka anapoongea apate solution. Sasa wewe unajua akikwambia utaanza kumbembeleza. Yeye hataki. Sasa na wanaume wanakosea. Mwanamke amekuja na ya kwake, unaanza kumpa solution. Yaani mimi wanakwaya wale siwaelewi, yaani vichwa ngumu wale wale. Anasema tutabadilisha kiongozi wa kwaya. Hataki, hiyo ni solution. Hiyo ni solution, anataka umbembeleze tu. Uende anaendelea, kesho utakuta anacheka nao wale wale. Ila wewe mbembeleze tu, yaani kweli pole ndugu yangu, yaani acha. Pole sana.
Amen.
Anajua hiyo sasa nipo sehemu salama, anajali. Usikimbilie kutoa solution. Sasa hapo tunafanya hivi hivi. Hayo asubuhi au nguo umeuliza hapo, nadhani tufanyie. Anataka comfort, relief. Sasa ndio maana sisi wanaume tukiwa na matatizo anaweza kukuta sasa ana stress, hajamshirikisha hata mke wake. Alafu anakuja kulisikia kwa ndugu yake. Blaza alikuwa ananiambia kwamba kuna jambo hivi hivi. Mbona mimi mke wake hajaniambia? Amemshirikisha kaka. Kwa nini? Mwanaume mwenzie ataelewa. Wewe utaanza kutaka tulielie kwanza. Sasa huo muda sisi hatuna. Ndio maana hata ukikuta wanaume wamekaa baba, huwezi ukakuta wanaongea yani stories zile, wanaongea wanapeana solution. Wewe mzee, ile biashara nilikwambia hapo ndio unakofeli. Au utasikia yule mwanamke anakusumbua, au unasikia vumilia, piga chini. Yaani unataka solution ili mtu ukae. Mpaka kutani na wajua iwe serious sana, ndio anakuambia sasa mtumishi, kuna moja mbili tatu inabidi ufanye hivi, msamehe tu hivi. Tunapenda solution, unatoa plan B, tunafanyeje sasa hapa tunatokaje? Kwa hiyo mwanamke, mume ana stress yake, mpe utulivu hivyo, na akitaka mpe huduma nzuri mpaka mwenyewe atasema. Sasa ukimnyima na utaratibu ndio basi tena.
Nimeshazungumzia. Haya, twende hili la mwisho kwa leo. Haya mawili lazima nitalazimisha. Wanaume na wanawake wote wanapenda kusifiwa, wote, ila tuna tofauti ya maeneo ambayo kila mmoja anapenda asifiwe. Tuko pamoja? Mwanaume, kama una mke mfanyakazi, umesikia mke wako amekuwa mfanyakazi bora, ukimsifia atafurahi, lakini asilimia atakazofurahi za kuwa yeye mfanyakazi bora, mke wangu wewe ni jembe, yaani umekuwa mfanyakazi bora, hongera sana, asante mume wangu. Lakini msifie kwamba ila wife, nini? Yaani nikikuangalia kuna wakati nashindwa kuelewa ilikuwaje nikakupata, yaani ukanikubalia mimi kabisa nikakuoa ulivyo mzuri. Yaani hiyo sifa ina maana kuliko ile sifa aliyopata Tanzania nzima wakamtangaza ITV. Au nadanganya wanawake, kama ukweli mjipigie makofi. Yaani sifa ya mwanamke ina maeneo ambayo yanagusa uzuri wake. Yaani hiyo ndio eneo la kwanza. Hiyo ndio eneo la kwanza, uzuri wake, kupendeza kwake. Eneo la pili. Na ndio maana unaweza ukamnunulia kitenge kizuri au gauni zuri akapendeza, ukamsahau kumwambia amependeza, akakutana na mkurungu huko, akifika tu kazini, Joyce, aisee, ofisi zote hapa mkoani sijawahi ona mwanamke anapendeza kama wewe. Cheki nakwambia ulivyo mzuri. Wewe mwanamke wewe. Siku nzima baba nani hakuwazi, anamwazaga yule jamaa. Wewe ndio umenunua hiyo gauni, ila kuna mtu linapewa sifa kule. Mke wako anamuwaza, kwani ametambua uzuri na kupendeza.
Amen.
Na kuna wanaume ni mafundi wa kutongoza wake za watu. Hivi mume wako anajua jinsi ulivyo mzuri wewe? Mimi naona yule jamaa kama hajui, yule jamaa hajielewi. Naona wazee kweli, yule jamaa anajielewa kweli. Siku ambayo unashangaa umempa hata uelewi. Ndio unakuja kuomba toba. Mimi nawaambia. Na kama mimi ndio mchungaji mimi, utakuwa na raha. Mimi nakuombea tu mwanangu, una mume kiasi, mletage tumsaidie. Mungu amekusamehe. Wewe hujawahi kumsifia. Nyingine unatoa sifa za uongo. Wewe unasema nakufundisha uongo, wewe kasome kitabu cha wimbo ulio bora. Zile sifa za kweli zenyewe. Mchungaji, wewe umesoma kitabu cha wimbo ulio bora, sifa za uni ya mtu. Yaani mara maziwa sio yako kama nini baba, uongo. Lakini kuna somo tunajifunza. Wewe unajua kabisa umezaa na watoto watatu. Kwa kweli akasema kama yaani upo kama mja kama binti wa miaka 18, huu ni uongo. Lakini maisha yaendelee. Sasa wewe usifii. Na mtu anaposifiwa anazidi kujiboresha. Ukisifiwa, sasa amefanya vizuri, hujamsifia, amependeza, hujasifia. Sasa afanye nini? Haya, wengine tumeoa wanawake, unakuta Ndio mtakatifu, hayo mambo alikuwa hajui. Ndio kwanza wewe umemuingiza kwenye uzinzi wa kwenye ndoa, lakini amejitahidi kidogo hivi kwa appreciate. Sasa unamlazimisha mtu awe kama kahaba hivi. Mambo haya yanataka starehe, taratibu, tunaelekezana. Si ndio watu wa Mungu? Lakini wanaume wao maeneo ya kusifia, yaani Biblia tu ndio inasema Sauli alikuwa mzuri, sijui Daudi alikuwa mzuri, hiyo Biblia tu. Ila huku hakunaga Musa mzuri, sijui Onesimo mzuri, yaani wewe msifie kwenye mambo anayofanya mume wako. Sijui unanielewa? Yaani wewe kaa tu pale siku moja unamsurprise. Ila mume wangu anawaza. Kuna rafiki yangu mmoja yule ameoa mwanamke ana akili sana. Siku moja tuko nao kwenye gari akasema, ila John, huwa nawazaga sana kwenye haya maisha nisingekuwa na wewe, hivi ningekuwa mwanamke wa aina gani? Hebu imagine anazungumza alafu mbele ya rafiki yake nipo. Hivi nilikuwa najaribu, ningekuwa na mzani ningepima kichwa cha huyu jamaa kilikuwa kizito. Yaani ulikonitoa John mimi hata sielewi. Yaani bila wewe, sasa maisha sijui ni kweli. Hivi unajua kwa unanifanya najiona mwanamke. Yaani utaona mtu akipita njiani amefurahi, ana confidence kwamba kuna mtu. Sasa wewe ukimwangalia mume wako huoni zuri, akijiloga siku moja tu, kuna rafiki yake amemkaribisha akamtembelea, wanafanya naye kazi, kambebea nyama nusu kilo, kapokelewa, yeye amemuhagi ni kuchungu kabisa. Hivi kumbe kuna wanawake wana shukrani namna hii, nusu kilo. Yule ng'ombe yule nyumbani nikimpelekea kilo nzima hata huwa hashtuki. Tunaanza kuitwa hadi ng'ombe.
Naitwa Punda.
Kumbe inatakiwa uappreciate vitu anavyovifanya. Kuna wanaume bwana wanajifanyaga wajuaji sana, kila kitu anaweza, lakini unajua kabisa unarudi ametengeneza banda la kuku hapo. Mama mmoja alikuta mume wake amepambana, ametengeneza banda la kuku, amechukua mabati amegonga, mabati amegonga. Kiukweli ukiliangalia ile banda, yani ni baya. Umeelewa? Mwanamke alipofika, sasa banda gani lenyewe? Akachukua nyundo, akachukua simu, akapiga, fundi njoo nyumbani hapo. Kafika. Unaona hapa? Hapa kuna mbuzi alijenga banda baya baya. Tutachukua tofali zile, pima vizuri, litoke banda lenye akili. Alafu mwanaume ndio amekaa pale. Anaona banda alilojenga masaa kadhaa limevunjwa. Sasa kumbe hapa itakiwa hekima. Tuko pamoja? Itakiwa nini? Mume wangu, afadhali. Sasa hivi tumepata sehemu ya kuhifadhi kuku. Hii ndio maana ya kuwa na mwanaume nyumbani sasa. Yaani nimekuaminia sana. Pole sana. Umechoka sasa kaoge. Alafu baadaye ndio naambia ila mume wangu kuna kitu nimewaza. Kitu gani? Hivi badala ya yale mabanzi na yale mabati, hivi kwani tusitumie zile tofali pale? Hivi kumbe kuna tofali. Na kesho nitajenga. Sasa unajua akijenga tena pale. Unaambia mume wangu usichoke, wewe leo umeshapambana, kesho tumuite fundi, mimi nina hela nitakuongezea. Kesi imeisha.
Amen.
Naelewa ninachoongea? Naelewa ninachoongea? Kuna wanaume kuoga ni mtihani. Unanielewa? Akivua soksi mbu anakufa. Akiongea ni kwa sababu tu mume wako utafanya nini, ila kuna Kuna harufu inatoka, unatamani ugeukie pembeni, atasema umemdharau. Sasa inahitaji nini? Hekima, si ndio? Namna ya kumfanya mwanaume asijisikie vibaya. Na kuna mwanaume ameshazoea anavaa shati mara 4 mara 3, sasa ndio amekuwa mume wako. Usianze kumfokea kwamba wewe mchafu. Hayupo mwanaume mchafu. Mwambie tu mume wangu, mimi napenda kufua, wala usiwe na shida, usinionee huruma. Ukivaa shati mara moja tupia pale. Simple like that. Hapendi kuoga, amerudi unaanza kusema mume wangu utaoga, umeliwa. Mume wangu huku unamsaidia na kuvua suruali na kuvua shati na kuvua viatu. Yeye anajua unataka umpe utaratibu, unaambia twende tukaoge kwanza. Maana mwanaume amerudi amekaa pale anashangaa unaanza kumvua shati. Akili inawaza mbali. Kama kuna utaratibu leo utaratibu mapema. Peleka likaoge. Tena oga naye. Alafu sasa unajua hii ana shida ya mdomo. Pale pale kule umeshaandaa na miswaki miwili ina nini? Ina dawa. Mwanangu chukua huu na mimi huu. Anajua kumbe hii ni biashara ya wote. Sasa wewe unasakizia aende peke yake.
Naenda kujipandisha.
Na unajua kabisa huyu jamaa kusafisha hayo mabapa ni shida. Niona kama ninapoteza muda. Twende bafuni, chukua na shevu, msaidie. Kero nyingine usitake yeye ndio aziondoe, ondoa wewe mwenyewe. Sasa mwanaume wewe mwenyewe anaona machupi yako huwa anatupiaga pale chini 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 yote. Na mke mmoja nilimwambia, yaani wewe ukianika unatanikiaga chupi hapo nje nyingi kama 14. Sasa mimi ninachokupongeza ni kwamba una chupi nyingi. Ni dalili kidogo ya usafi, kidogo. Nasema kwa nini kidogo? Kwa sababu msafi anakaeje na chupi zote 14 ndani? Anakusanya tena ndani. Sasa umekusanya 14, kwa nini na mimi nisiweke zangu 5? Tena ushukuru Mungu nimenazo 5, nakuta 2 zipo. Anaipenda hiyo, anabadilisha hiyo hiyo. Nafikiri amelogelezewa. Kwa hiyo kwenye kulinganisha, mwanaume anahitaji kusifiwa kwenye mambo ambayo anayafanya. Wanapenda kusifiwa kwenye maono yao. Yaani kama mume wako ni kiongozi, mfanyakazi, msifie kwenye mambo anafanya. Na wanaume wako kwa maana ya sex performance kama nilivyosema. Ila usianze yani swala kwamba nimependeza ni mtu kawaida sana. Yaani kwangu sio muhimu sana kama ambavyo wewe kwako nikwambia umependeza unajisikia raha. Ila kuna mambo ambayo mimi yanasumbua akili. Ukinisifia kwamba hayo niko vizuri, naongeza. Mama yangu unajua kutunza familia. Kama nilikuwa naacha kodi ya meza 5,000, utashangaa kesho kuna 8,000. Mke wangu ilibaki hapo, hebu kaa nayo hapo. Unataka uendelee kumuonyesha kwamba nipo kwa ajili yako. Ila hivi mume wangu unajua kwanza si hivi wewe baba nani? Unajua kwamba hiyo 5,000 yako haitoshi. Tunadaiwa gengeni hivi. Si uongee vizuri. Kama mpenzi, hii 5,000 ina mimi nakushukuru sana na nini kwa kweli, lakini unaipenda sana familia yako.
Unageuza na mikono hivi.
Kuna rafiki zangu wananiambiaga hawaachiwi hata buku, wanateseka, ila wewe uko mshikashika ndevu. Sasa mume wangu sasa unajua kuna vitu vimeongezeka hapa nyumbani, ungeongeza 3,000. Sikia umeanza. Amna, mara umemkumbatia.
Kidogo. Nitakutumia baadaye bana. Baadaye kama muamala ting M-Pesa imethibitishwa. Ila umedharau 5,000. Naanza kutoa 2,000. Kwa hiyo wote wanahitaji kutiwa moyo pia. Kutiwa moyo kwa mwanaume kunataka umtie moyo kwenye yale maono yake alionayo. Utafanikiwa tu. Yaani utafanikiwa.
Amen.
Yaani kanisa lile, mimi huwa naona maelfu. Mchungaji nakwambia anampanga mume wangu. Nikiona pale naona watu kama wako milioni hivi. Alafu mume wangu ukiunguruma pale nakwambia mbele, yes. We jamaa wewe hatari sana.
Anaanza mkorofi.
Sasa mume wangu akasema kuna nadhani niliwahi kuwasimulia siku moja, kuna mama mmoja alikuwa na mume wake mwinjilisti, anasema hivi wewe unapohubiri pale unashindwa kuacha kule kile unachofanya kwa Unafahamu wale wainjilisti, anasema Bwana asifiwe. Haleluya, naona watu wanafanikiwa. Kuna wainjilisti na wanaga huruma. Ndio maana mimi napenda maiki inayojielewa bwana. Sasa hivyo huwa uumii, unatusumbua, tunabaki tunaumia. Yaani kazi yote mapepo yamelipuka pale, amefanya hapa anajiona kama sifuri yani. Kumbe unatakiwa umwambie tu, yaani wewe ni jembe ukiunguruma pale na mapepo mimi na uhakika mtaa mzima huwa yanamfyata. Alafu pale pale siri imefurahi, anasema ila huwa unanicheka hivi pale uumi yake vile. Yaani anaipokea kama kwa vichekesho hivi. Nakuoneaga huruma hilo koo. Kunywa maziwa mwanangu. Hata watoto ukitaka kumlisha nani dawa kali unaweka katikati ya keki. Mimi mama alikuwa ananiwekea katikati ya tonge la ugali, ile tonge la ugali kisha weka panado katikati, anachovya kwenye mchuzi wa samaki. Alafu ndio na meza. Si nimeshakunywa dawa. Sasa we dawa unachoma sindano, mimi siipendi sindano. Yaani unaanza tu kunitoboa hii, yani manesi bwana. Yaani hamna huruma kabisa. Unanitoboa. Tena bora ujitoboe, bahati mbaya tu umekanyaga. Sasa mimi nasema sasa hichi ni chumba cha sindano kutobolewa. Bora mnipe dawa. Mwanaume na wanawake wote pia hawapendi kulinganishwa. Wanaume wana ujinga wa kufanya hii biashara, ila huwa wanafanya bila wao kujua. Unatembea na mke wako, nakupa siri mwanaume, hata kama umekutana na mwanamke kapendeza, usimsifie, utanishukuru baadaye.
Anajengea sanamu.
Umenielewa?
Amen.
Unajua kabisa huyo dada kweli kapendeza. Unarudi eti nyumbani, umetoka kanisani, mke wangu, umemwona mzee wa kanisa amefanya, umeona lile gauni lilivyomkaa? Kesi
Go.
kesi hiyo utanuniwa, au kama mwingine hana ataongea maneno ambayo hujawahi kuyasikia. Unafikiri mimi huwa sioni wanaume wengine walivyo wazuri, wanavyopendeza, wanavyokuvumilia hivi? Au kwa sababu sisemi? Utapewa ya moyoni. Utapewa za uso. Ya, tena akipita kwa mfano, unajua kabisa mimi mke wangu kwa kweli shape yake ya kawaida sana. Unakutana na mwanamke ana ushape wametengeneza, siku hizi wanatengeneza shape. Alafu unaanza kumsifia, unaanza kugeuka, unamkodolea macho. Hilo kosa la jinai.
Amen.
Unanielewa? Na moja ya kitu ibilisi anakifanya siku hizi ili kuharibu ndoa ni kupromoti Kuhamasisha teknolojia kubadilisha mionekano yetu. Sijui unanielewa nachoongea? Na wahanga wa kwanza ni wanaume. Unakutana na mwanamke kafanyiwa plastic surgery, mara mwingine unakuta yani kabadilika, si ndio? Lakini ni ajenda kabisa ya kuzimu nawaambia, ili ya kuwafanya wanawake wenu ambao hawana mambo ya kidunia waanze kujiona hawafai. Ndio maana kuna hadi wapendwa siku hizi wanawake wanavaa vigodoro, wanahangaika. Sasa wewe Mungu kakuumba flat screen, unatafuta kigodoro cha nini? Umdanganye nani? Na akigundua amekuoa ulikuwa unamnyima, hajakufahamu kumbe ulikuwa unavaa vigodoro. Mwanaume mwenzio alikuwa anapenda mwenye lishepu, anajua wewe una lishepu, alafu anafika kule ndani, hii mimi nilizani TV yenye chogo, kumbe si flat screen. Sasa hapo mpaka aache kuchepuka ni Mungu tu aingilie kati akurehemu.
Amen.
Mwanamke unatakiwa ujikubali. Ngoja niwape siri wanawake. Uzuri wa mwanamke wa kwanza akijikubali. Niamini mimi. Jikubali alafu jipende. You are very beautiful. Yaani shida iko hapo. Ukijikubali tu kuna nuru inaanza kutokea usoni, kuna namna tu unaanza kunawiri. Mimi kwa sababu nimesoma saikolojia nafahamu kabisa hata mwanamke ambaye hajikubali. Nafahamu. Mwingine kwa sababu amevamiwa na mapepo ili aharibu ndoa, ila mwingine ni shida tu ya kisaikolojia, aidha mazingira aliyokulia, wazazi waliomlea na mume kiazi aliyempata. Maana ukimpata mume anayetimamu atakusaidia uanze kufanya nini? Kujikubali.
Atakusapoti.
Tuko pamoja? Nimalizie kusema hivi. Naweza nikaenda muda mrefu mno. Wanaume, wakati mnawaza ndoto zenu kubwa, kujenga nyumba, kununua gari zuri, kuwa na mashamba mengi ya maparachichi, kuwa na biashara kubwa, msisahau wanawake, unaweza ukawa nayo hayo yote, kama mahitaji yake madogo madogo utayasahau, kwake hayo yote hayana thamani. Unanielewa eh? Anza kuonyesha uthamani kwenye vitu vidogo vidogo. Kuna watu hawajawahi. Mimi na rafiki yangu nimeanza kumwambukiza. Mimi nanunua nguo nyingi za mke wangu kuliko ninazonunua za kwangu. Na tangu tukiwa wachumba nilikuwa siwezi nikaonana naye pasipo kununua zawadi. Sio, unanielewa? Kuna mwanaume ameoa ana mwaka kabisa 5, 6, hajawahi kumnunulia nguo mke wake. Kuna tofauti ya kumpa hela akanunue na kumnunulia. Yaani pamoja kwamba wewe unampa hela na wewe siku nyingine kanunue ilete.
Na wanawake pia mnanunulia wanaume.
Kuna mwingine amekuzalia mtoto hujawahi kumwambia asante kwa kunizalia mtoto.
Amen.
Ila ukiona tu mtoto amechafuka wa kwanza kupiga makelele. Je, huyu mtoto mmemwona alivyo mchafu?
Toa hapa mtoto.
Alafu unakuta tu mama wa watu hana raha. Yaani kumbe ni vitu vidogo tu. Vidogo tu. Siku zote anapika chakula kizuri, siku moja amezidisha chumvi, ndio kelele nyumba nzima. Mwanaume kabisa. Kuondoa chumvi, si unaongeza maji kwenye hiyo Chinese.
Watu wa Mungu mniruhusu tuishie hapa, si ndio? Kuna ambaye swali lake anasema mimi sitamani hili swali niondoke nalo. Nimruhusu mmoja. Basi natosha, Mungu akitupa neema wakati mwingine. Amen. Yes, mimi nafikiri kwa leo tuishie hapo. Nimejaribu au nimalizie pointi moja. Mwanaume najua umeenda bado dakika mbili zinaongeza kwa kibabe kidogo. Mwanaume huwa ana concentrate, anazingatia jambo hili moja kwa wakati mmoja. Lakini mwanamke huwa anaweza kuzingatia mambo mengi kwa wakati pia mmoja. Sasa natamani uelewe tofauti, ili wanawake hapa ni kwa faida ya wanaume na wanawake pia. Mwanaume anaweza kuwa yuko busy anasoma Bible au yupo tu kwenye simu yake, ukamsemesha asikusikie, lakini umemsemesha, umemwita kabisa, we baba James, shangaa yuko kimya, au umemwongelesha sentence fulani hajasikia. Usiwe mwepesi wa kuanza kusema hataki kunisikiliza. Unapaswa kuelewa kwamba akikaa kwenye jambo moja anakuwa na concentration kubwa. Kwa hiyo unapaswa kutumia njia ambayo ni rahisi, kama umwite tena ndio atashangaa ulikuwa unasema. Tofauti na mwanamke. Mwanamke anaweza kaa amewasha TV anaangalia huku anapika, na wewe anakusikiliza, unaendelea kumpa story.
Bwana angalia mtoto.
Ila wanaume hatuko hivyo. Sawa? Kwa hiyo hizi tofauti tunapozielewa zinatusaidia tuishi angalau kwa kuelewana na amani. Amina.